إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Mwezi wa Ramadhani ni ambao imeteremshwa humo Qur'ani kuwa mwongozo kwa watu na ishara zilizo wazi za mwongozo na kipambanuzi. Basi miongoni mwenu atakayeuona mwezi afunge saumu, na mwenye kuwa mgonjwa au safarini basi atimize hesabu katika siku zingine. Mwenyezi Mungu huwatakieni yaliyo mepesi wala hawatakieni yaliyo mazito, na pia huwatakieni mtimize hesabu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameongozeni, na ili mpate kushukuru. Na waja wangu watakapokuuliza juu yangu, basi hakika mimi nipo karibu, na yaitikia maombi ya muombaji anaponiomba. Basi waniitikie na waniamini ili wapate kuongoka. Mwenyezi Mungu anatueleza hapa kwamba katika mwezi huu wa Ramadhani Qur'ani ndiyo iliteremshwa, na kwa hakika ufunuo wa kwanza aliopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliupata mnamo tarehe 28 ya mwezi wa Ramadhani alipokuwa katika pango la Hira akifanya ibada kama ilivyokuwa desturi yake. Mara kwa ghafla siku moja akatokewa na mtu fulani ambaye hakumfahamu. Mtu huyu akamshika mbavu na kumbana kwa nguvu sana na kumwambia, Iqra, soma ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, ma ana biqari'in, sema mimi sijui kusoma. Akambana tena mbavu mpaka akasikia kama pumzi zinataka kumtoka. Mwambia, Iqra, soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, ma ana biqari'in, sema mimi sijui kusoma. Mara tatu akambana tena na kumuuliza vile vile, ndipo akasema, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliumba. Huu ndio ufunuo wa kwanza ambao aliupata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika ulipatikana mnamo tarehe 28 ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hapo inaashiria tukio hilo, lakini hiyo haikuwa Qur'ani yote. Hapa Mwenyezi Mungu anasema mwezi wa Ramadhani ni ambayo imeteremshwa humo Qur'ani. Sasa mwezi wa Ramadhani imeteremshwa humo Qur'ani, lakini ile ilikuwa ni sehemu tu ya Qur'ani. Mradi wake ni nini?
Basi tunaendelea mbele, tunakuta kwamba mnamo kila mwezi wa Ramadhani Malaika Jibril alikuwa akimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kudurusi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani yote ambayo ilikuwa imekwisha teremka mpaka wakati ule. Ule mwaka wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Malaika Jibril alikuja na akadurusi Qur'ani nzima mara mbili, kinyume na kawaida ilivyokuwa akidurusu mara moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba inaonekana kwamba wakati wangu wa kufariki umekaribia, kwa sababu kinyume na desturi Malaika Jibril amekuja mwaka huu katika Ramadhani hii na tumesoma Qur'ani yote mara mbili. Na kweli ndivyo hivyo ilivyotokea, kiasi ya kwamba hakuweza tena kuipata Ramadhani na ikawa imesomwa ile na Malaika Jibril kwa mara mbili nzima Qur'ani yote. Kwa hiyo hapo inaashiria hiyo. Kwa nini imeteremshwa? Kuwa mwongozo kwa watu. Yani Qur'ani imekuwa hudan linnas, mradi wake kwamba ni mwongozo kwa watu. Haikusema aya hii kwamba hudan lilmu'minin au lilmuttaqin peke yake, hapana, inasema hudan linnas. Mradi wake ni kwamba binadamu wakitaka mwongozo katika matatizo yao yote, basi waelewe kwamba Qur'ani ndiyo tatuzi. Popote pale, iwe Marekani, iwe Urusi, iwe Tanzania, iwe kila mahali, kama wanataka kupata mwongozo ambao utawatoa katika matatizo yao yote, basi waelewe kabisa kwamba Qur'ani ndiyo mwongozo. Maana Mwenyezi Mungu anasema unzila fihi alquran hudan linnasi, kuwa mwongozo kwa watu. Kwa hiyo kama watu watafuata ile misingi ile ya Qur'ani tukufu, basi waelewe wazi kabisa kwamba wataondokana na matatizo yale yanayoikumba. Wabayinatin min alhuda, na ishara zilizo wazi za mwongozo na kipambanuzi. Kwa hiyo Qur'ani tukufu zinapatikana ishara ndani yake kwa kuifuata kitabu hicho. Wale ambao wanakuwa ni wafuasi wa Qur'ani tukufu wanaweza kuzipata ishara za Mwenyezi Mungu. Ishara za Mwenyezi Mungu zinateremka juu yao, wanapata makarama, wanapata kubuli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuwa karibu nao, anawasikiliza maombi yao. Kwa hiyo wanakuwa ni ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaongea nao, anawapasha habari za mambo ya ghaibu kwa kuifuata Qur'ani barabara. Sasa na wabayinati min alhuda walfurqani, na pia ni kipambanuzi. Yani wale watakaoifuata hiyo Qur'ani watakuwa ni tofauti na watu wengine, itaonekana kabisa kwamba wao ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaendelea kusema faman shahida minkum ash-shahra, basi miongoni mwenu atakayeuona mwezi falyasumhu, basi aufunge. Baada yake ni kwamba utakaposhuhudia mwezi kwamba mwezi umetokea na mtu akaja akaeleza kwamba ameuona mwezi, mtu mmoja inatosha kuwa shahidi, mradi wake kwamba mtu huyo awe anaaminika. Akisema kwamba ameuona mwezi, basi inatosha kwa huo mwezi kuchukuliwa na Waislamu kama ni mwezi kufunga. Kwa hiyo popote pale unapoonekana mwezi, basi kwa hakika unatakiwa mfunge kule. Waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin akhar, na yule ambaye atakayekuwa ni mgonjwa au atakayekuwa safarini, basi atimize saumu yake katika siku zingine. Sasa hili ni agizo la Mwenyezi Mungu, na baraka zimo katika utii wa kutii maagizo ya Mwenyezi Mungu, sio kutii vile unavyoona akili inavyohitaji. Inawezekana mtu akasema kuna shida gani katika usafiri siku hizi, kwa nini mimi nisiendelee kufunga? Lakini Mwenyezi Mungu alielewa kabisa kwamba katika siku za usoni kutakuwa na usafiri wa hali nzuri sana, lakini hakuweka caption yote hapa kueleza kwamba wakati huo basi mtu anaweza akafunga. Kwa hiyo kwa hakika ukifunga wakati ukiwa safarini au ukiwa mgonjwa, kwa hakika utakuwa umekwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu ameeleza haya. Kwa hakika baraka zimo katika utii wa Mwenyezi Mungu. Na hapo mbele anaeleza kabisa, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu huwatakieni yaliyo mepesi wala hawatakieni yaliyo mazito. Kwa hiyo ukifanya dini kuwa nzito, basi uelewe kwamba umekwenda kinyume na matashi ya Mwenyezi Mungu. Na ushakwenda kinyume na matashi ya Mwenyezi Mungu, basi uelewe kabisa kwamba hakuna baraka zitakazopatikana ndani yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema anawatakia yaliyo mepesi. Sasa wewe kama unaumwa ukifunga, basi umejitakia yaliyo mazito. Kama uko safarini ukifunga, umejitakia yaliyo mazito mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baraka zinakuwa hazipatikani. Kwa hiyo inatakiwa watu kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameagiza ndani ya Qur'an tukufu. Walitukmilu al-iddata, Na pia huwatakieni mtimize hesabu. Walitukabbiru llaha, na kumtukuza Mwenyezi Mungu, ala ma hadakum, kwa kuwa ameongozeni, la wala'allakum tashkurun, na ili mpate kushukuru. Kwa hiyo katika kufunga mwezi wa Ramadhani, mfunge kulingana na hesabu zake zinazowekewa mpaka utakapouona mwezi tena wa mfungo mosi, basi hapo utatakiwa tena usifunge. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kufunga siku ile ya Eid. Hizi hesabu zake zinatimia. Wakati mwingine mwezi unaweza kuonekana mnamo tarehe 29, na usipoonekana pengine kunaweza kuwa na mawingu na kadhalika, basi unatakiwa utimize katika siku 30, basi hapo itabidi kufungua kutimiza. Walitukabirullaha, na kumtukuza sana Mwenyezi Mungu. Yaani mwezi mtukufu wa Ramadhani inatakiwa mumtukuze sana Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata baraka zaidi na ili tuwe wenye shukurani mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbele baada ya hii Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na waja wangu watakapokuuliza juu yangu, basi hakika mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, na yaitikia maombi ya muombaji anaponiomba. Yaani Mwenyezi Mungu anasema kwamba mja wangu atakapokuuliza kuhusu mimi, mwambie mimi nipo karibu. Yaani Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na mja wake, anapokea maombi ya mja wake, sio kila mtu hapa. Neno ametukia ni kwamba amelolitumia ni kwamba wa idha sa'alaka ibadi, waja wangu, uwe mja wa Mwenyezi Mungu ili upate ukaribu na Mwenyezi Mungu. Ushaupata ukaribu na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakuwa karibu nawe, anapokea maombi yako, lakini lazima uyafuate masharti yake. Anasemaje? Falyastajibu li, basi waniitikie. Yani yale maagizo ambayo Mwenyezi Mungu ameagiza natakiwa tuyatekeleze yale, ndio kumwitikia Mwenyezi Mungu. Waliyu'minu bi, na waniamini. Yani kumwamini Mwenyezi Mungu tu peke yake, umtegemee Mwenyezi Mungu kila hali, pende sana na kumfuata yale masharti yake, kufuata yale maagizo yake. La'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Kwa hiyo ikiwa utamwamini Mwenyezi Mungu, utamtii Mwenyezi Mungu, kufuata yale maagizo yake, basi kwa hakika hapo utaweza kupata lile daraja la kuwa mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mja wa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwa hakika amefikia lile daraja la tatu la kiroho, daraja ambalo linaitwa nafsul mutmainna. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an tukufu, ya ayyatuhan nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ewe nafsi uliyepata utulivu, rejea kwa Mola wako radiyatan mardiya, ukiwa kwenye radhi naye kabisa. Fadkhuli fi ibadi, basi ingia katika waja wangu, wadkhuli jannati, na ingia katika pepo yangu. Kwa hiyo ukishakuwa katika hali kama hiyo, basi uelewe fika kabisa kwamba maombi yako yatakuwa nakubaliwa na Mwenyezi Mungu, na huu ni mwezi ambao umesema kwamba nakubaliwa sana maombi. Haina maana kwamba wewe utaendelea kuwa mtu mwenye maasi, utaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu, utaendelea kutoswali au kutofunga, afudhani kwamba kwa sababu tunimo ndani ya mwezi wa Ramadhani basi mimi maombi yangu yatakubaliwa. Hapana. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema wa idha sa'alaka ibadi, wale waja wangu watakapokuuliza anni, kuhusu mimi, fa inni karibu, basi waambie mimi nipo karibu nao. Lakini yupo karibu na waja wake ambao wanamtii. Sasa ili kuweza kupata uja wa Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, tutizame aya zingine za Qur'ani tukufu zinatueleza namna gani namna kupata uja wa Mwenyezi Mungu. Sura Al-Furqan aya ya 64, Mwenyezi Mungu anatuelezea baadhi ya sifa za wale watu ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu. Tujitahidi kuzipata sifa hizi ili tuweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ili tuweze kupata kukubaliwa maombi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa ibadur Rahman, na waja wa Mwenyezi Mungu na watumishi wa Rahman, alladhina, ni wale ambao yamshuna ala al-ardhi haunan, wanaotembea ardhini kwa unyenyekevu. Yaani mja wa Mwenyezi Mungu sifa yake ya kwanza anatakiwa kwamba awe mnyenyekevu. Unyenyekevu ni sifa moja nzuri sana ambayo inakupeleka mtu katika madaraja ya juu kabisa ya kiroho, Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari fulani akasema, idha tawadha al-abdu rafa'ahu Allahu ila as-sama'i as-sabi'a, mja wa Mwenyezi Mungu anaponyenyekea basi Mwenyezi Mungu humnyanyua katika daraja ya juu kabisa ya kimbinguni. Kwa hiyo unyenyekevu ni sifa ambayo inampeleka mtu katika daraja la juu kabisa la kimbinguni, na kiburi ndio kilicho kinyume na unyenyekevu. Kadiri utakavyokuwa na kiburi, basi hivyo hivyo utakavyokuwa mbali na Mwenyezi Mungu, na utakuwa karibu na shetani, karibu na Iblis, ambaye Iblis alionyesha kiburi alipoambiwa amtii Adam, akasema mimi nitamtiije yule mtu ambaye umemuumba kwa udongo, wa hali mimi umeniumba kwa moto. Kwa hiyo kile kikamfanya aghadhibikiwe na Mwenyezi Mungu na kushushwa katika daraja la chini kabisa la kiroho na kuwa mtu kuwa condemned na kuambiwa kwamba yeye atakuwa ni mtu wa motoni. Kwa hiyo ili kupata uja wa Mwenyezi Mungu, ili kupata mja wa Mwenyezi Mungu, basi sifa ya kwanza unatakiwa uwe mnyenyekevu, usiwe na kiburi, na hata kama ukipata madaraka ya namna gani, wewe unatakiwa uwe mnyenyekevu na uchukue mfano mzuri tunauona ndani ya Qur'an tukufu kuhusiana na Nabii Suleiman, kwamba alipofika katika mji wa An-Namli, mtu kati ya An-Namli au mmoja kati ya watu wa An-Namli akasema kwamba jamani, hebu tujitahadharini isije Suleiman akatukanyaga na majeshi yake bila kutambua. Suleiman akasikia, akatabasamu na akachukua tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba hawadhuru wale watu wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo yule mja wa Rahman anapopata hali yote, anapopata madaraka, anakuwa anahakikisha kwamba hamdhuru mtu yoyote, anakuwa katika hali ya unyenyekevu na kadhalika. Na hii ndio sifa ya kwanza ambayo kwa hakika unatakiwa uwe nayo ili kuweza kupata madaraja ya juu ya kimbinguni. Alafu anasema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wajinga wakisema nao husema amani. Yaani mtu ambaye mtu wa shari anaweza mtu akataka kukuletea fujo na nini na kadhalika, hata kama ana nguvu namna gani, pengine mtawala, lakini anapokutana na mtu ambaye haelewi zile desturi na kanuni na adabu za ustaarabu, yeye haonyeshi tabia kama ile, bali humwambia tu amani, humtakia amani, anakuwa yeye hamlipizi katika njia kama ile ile. Mfano tunao wakati kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari fulani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Myahudi mmoja ambaye alikuwa amemkopesha kiasi fulani cha fedha, na hata ile siku yenyewe ambayo kulipa ilikuwa bado, lakini yule Myahudi akaja kwa hasira na hamaki na ghadhabu sana, akamshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kola. Hapa alikuwa amevaa shuka, akamshika kwenye kola kwa nguvu kabisa, akamwambia, Muhammad, nilipe nani yangu bana, fedha zangu namna gani unilipe? Hazrat Umar bin Khattab radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ni mtu mwenye hasira sana na ghera sana juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alihamaki sana dhidi ya yule Myahudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema, ya Umar, mwache, kwa hakika huyu mimi na senti zake, anayo haki ya kufanya hivyo. Basi hakikisha kwamba umemlipa huyu fedha zake, na pia umlipe kiasi zaidi, kwa sababu inawezekana umemuudhi wewe katika kumkaripia huku, wakati alikuwa na haki ya kudai hivyo kama hivyo. Jambo hili lilimwathiri sana yule Myahudi, na akaweka heshima na taadhima kubwa sana juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ndiyo mifano ambayo tunaotakiwa tuige, na ndio inayoelezwa hapa, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wao wanakuwa ni watu wa amani tu. Kila opportunity, kila fursa ambayo inatumiwa na wale watu ambao hawajastaarabika katika kuleta fujo, basi wao wanasema amani. Wanakuwa ni watu wenye kupenda amani, wanapenda kuishi na watu kwa amani. Na ndio maana ya Islam. Islam maana yake ni amani. Maana ya Islam ni kujitupa kwa Mwenyezi Mungu na kuingia katika amani. Kwa hiyo Muislamu wa kweli kwa hakika, kama anataka apate daraja la kuwa mja wa Mwenyezi Mungu, ahakikishe daima kwamba anakuwa ni mtu mwenye kupenda amani kila wakati, kulingana na jina lake ya Islam. Amani, amani, amani. Hicho ndicho kitu ambacho kitatuweza kutufikishia katika daraja ambalo Mwenyezi Mungu atakubali maombi yetu, ambayo Mwenyezi Mungu atasikiliza maombi yetu, Mwenyezi Mungu atakuwa karibu nasi, na Mwenyezi Mungu akishakuwa karibu nasi, basi hapo ndipo ishara za Mwenyezi Mungu atakapoteremka, na hapo ndipo tutakapokuwa tumepambanuka na wengine.
Kwa hiyo wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wajinga wakisema nao husema amani. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale wanaokesha usiku kwa ajili ya Mola wao kwa kusujudu na kusimama. Yaani usiku unapoingia anaona kwamba huu usiku giza hili limeingia, basi itakuwaje giza la kiroho likiingia katika nafsi yangu na mimi sitakuwa nimepotea? Basi anaamka kuswali swala ya tahajjud, akimlilia Mwenyezi Mungu amlinde na giza la kiroho ili asije kuangukia katika madhambi. Na inasemekana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na desturi ya kukagua masahaba zake kujua nani anaswali tahajjud na nani haswali tahajjud. Safari fulani walikuwa katika kikao fulani, akawa anasifiwa Hadhrat Abdullah bin Umar ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana. Sema Abdullah bin Umar kwa hakika ni mcha Mungu sana, anafanya hivi na kadhalika na kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndio ni mcha Mungu, lakini angekuwa bora zaidi kama angekuwa anaswali kwa kawaida swala ya tahajjud. Hadhrat Abdullah bin Umar alipopata habari hii, basi hakuiacha swala ya tahajjud tena, akawa anaendelea kudumu katika tahajjud mpaka kufa kwake. Wakati fulani wa vita alipokuwa akipigana majeshi ya Waislamu na majeshi ya Warumi, ikatokea kwamba mfalme wa Rumi akastaajabu sana na ushindi unaopata majeshi ya Kiislamu, kwa sababu kwanza idadi yao ilikuwa ni ndogo sana ukilinganisha na majeshi ya Warumi. Kwa hiyo akamtuma mmoja wa ofisa wake ili aende akafanya upelelezi kwamba hawa watu ni watu wa namna gani, inakuwaje hawa. Basi yule mtu kweli akaenda akafanya upelelezi, halafu akarudi akampa taarifa mfalme, akamwambia hawa bwana, nimewapeleleza watu hawa, ni kwamba mchana mzima wao wanapigana vita, usiku wao wanaopitisha usiku wao katika ibada na kumlilia Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kufanya istighfar, wakati majeshi yetu usiku yanajishughulisha katika kunywa pombe, katika kujishughulisha na anasa zingine na kadhalika, na wakati mwingine wanalala fofofo, kinyume na hawa. Kwa hiyo kwa hakika kupata ushindi dhidi ya watu hawa ni muhali. Sasa hii ndizo hali ambazo zinawafanya watu wanapata mafanikio hayo, kwa sababu hali hii ndio inamfanya mtu anakuwa mja wa Mwenyezi Mungu, anakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu. Ukishakuwa mja wa Mwenyezi Mungu, basi unapata msaada wa Mwenyezi Mungu katika kila hali, iwe vitani, iwe kazini, iwe shuleni na kadhalika. Kila mahali utakapokuwa mja wa Mwenyezi Mungu, utakapokuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu, basi uelewe kabisa kwamba msaada wa Mwenyezi Mungu lazima utaupata. Kwa hiyo anasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale wanaokesha usiku kwa ajili ya Mola wao kwa kusujudu na kusimama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasemekana kwamba alikuwa akiswali tahajjud ndefu sana, swala ndefu sana kiasi ya kwamba mpaka miguu ikawa inavimba kwa kusimama muda mrefu. Kwa hiyo muamini wa kweli, ili ukitaka upate daraja ya uja wa Mwenyezi Mungu, basi uhakikishe kwamba swala za usiku za tahajjud una swali, unakuwa mtu wa ibada. Walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam, na wale wanaosema Mola wetu utuondolee adhabu ya jahannam. Inna adhabaha kana gharama, bila shaka adhabu yake ndiyo iendeleayo. Ni kwamba hawa watu wanakuwa daima wana hofu na adhabu ya jahannam. Siri moja ya maovu kuendelea kukithiri duniani ni kwamba watu hawana imani na hizi habari za baada ya akhera, habari za adhabu ya jahannam, habari za pepo. Mtu anaona kwamba hivi ni visa tu. Sasa anakuwa hana hofu yote. Kwa hiyo matokeo yake anakuwa hana hofu ya kuogopa kwamba iko siku yeye atakwenda kuunguzwa moto na atapelekwa jahannam kutokana na matendo yake maovu. Sasa matokeo yake anakuwa jasiri, anakuwa mtu wa hatari sana wa namna hii. Kwa hiyo anaweza kutenda lolote lile kwa sababu hana hofu. Kwa hiyo msingi wa kuweza kupata uja wa Mwenyezi Mungu, kuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, kuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu, ni lazima uwe na hofu ya jahannam. Hiyo ndio daraja ya chini. Daraja ya juu ni kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kumpenda Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ukishakuwa na hofu ya Jahannam, basi matokeo yake ni kwamba utakuwa unaogopa pia kutenda madhambi. Ushaogopa kutenda madhambi, basi wewe utakuwa na njia moja imebakia ni kutenda mema. Kwa hiyo utakuwa nguvu yako ya kutenda mema inakuvutia sana katika kutenda mema. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama, hakika Jahannam hiyo ni kituo kibaya na mahali pabaya pa kukaa. Yaani kila wakati awe anaelewa kabisa kwamba mimi nitakapokwenda Jahannam kwa hakika nitaweza kukaa. Kuna kisa kimoja cha mtu fulani ambaye kulikuwa na mtu fulani na mkewe na binti yao walikuwa wamekwenda safari. Wakafika porini, ikatokea kwamba wakapoteana na yule binti yao. Sasa yule binti akatembea mpaka akafika kwenye pango fulani. Kufika kwenye pango fulani akamkuta mzee fulani. Akamuuliza yule, akamweleza yule mzee kwamba mimi nimepotea, niko na wazazi wangu lakini sijui kwa wapi na huku siku. Basi yule mzee akamwambia, basi binti yangu, huna haja ya kuhofu, we pumzika hapa mpaka asubuhi, basi wazazi wako watakuja, pengine kesho tunaweza tukawapata kwa sababu umeshakuwa usiku. Basi yule bibi akalala, ingawa kwa mashaka. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kimshangaza yule binti. Kulikuwa na taa ile ya koroboi. Yule mzee kila mara alikuwa anatia kidole chake kwenye ule moto, alafu anaondoa. Anatia kidole chake kwenye moto unamuunguza, anaondoa. Anatia kidole chake unamuunguza, anaondoa. Basi usiku mzima yeye aliendelea katika hali kama hiyo, na yule binti akastaajabu, huyu mzee vipi? Asubuhi wale wazazi wale binti katika kumtafuta, kwa bahati nzuri wakamgundua kumbe yupo mle katika pango. Kwa hiyo wakafurahi sana, wakaongea na yule binti, wakamuuliza, vipi huyu mzee, hakuna chochote cha ajabu ambacho unaona, ubaya wa hulka na nini na kadhalika? Akasema hapana, mzee safi sana, kwa hakika amenistiri vizuri, wala hakuna chochote kile kibaya alichonifanyia. Ila kuna kitu kimoja kilinishangaza kwamba kila mara alikuwa akitia kidole chake kwenye koroboi alafu anakitoa, anatia kidole kwenye koroboi alafu anakitoa, usiku mzima ameweka katika hali kama hii. Sasa wale wazazi, baba mtu yule akamuuliza, bwana, binti yetu anashangazwa na kitu kimoja kwamba kila mara ulikuwa unaweka kidole chako kwenye moto alafu unatoa, mradi wake ni nini? Akasema, bwana, shetani alikuwa akinishambulia sana wakati niko na binti huyu. Sasa kila mara nilipokuwa nafikiria kutenda kile kitendo, nikawa nachukua kidole changu na kiweka pale kwenye moto wa koroboi. Sasa unaponiunguza natoa haraka, alafu naiambia nafsi yangu, ikiwa huuwezi moto huu, utauweza moto wa Jahannam. Basi hii hali ikanisaidia mimi kwamba kuweza kujiepusha na kutenda kitendo kiovu na binti huyo, kwa sababu ya nini? Ya hofu ya Jahannam alikuwa akifanya. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anatueleza kabisa kwamba njia moja ya kuweza kupata uja wa Mwenyezi Mungu ni kwamba lazima uwe na hofu ya Jahannam ambayo itakusaidia wewe kwenda katika upande ule wa mema zaidi. Insha Allah tutaendelea tena na darsa hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.